Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika mkate wa mayai ama sponge cake kwa njia rahisi na kwa hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho. Kwa mahitaji: mayai 5, unga kikombe 1, sukari nusu kikombe, maziwa ya maji vijiko 2, iliki nusu kijiko, mafuta vijiko 2 vya chai, arki kijiko 1, baking powder nusu kijiko, pamoja na zabibu kavu. Zabibu kavu kwa ajili ya kupambia juu, lakini pia unaweza kutumia lozi. Kwa kuanza, tutaanza kugawanisha kiini pamoja na ute. Tutaweka kiini katika bakuli lake na ute katika bakuli lake. Lakini pia nitaandika vipimo na ingredient zote nitaandika katika description box huko chini, utaangalia, ukigusa huko chini utakuta maelezo, nitaweka vipimo. Baada ya kugawanisha ute na kiini, utachukua kile viini, utaanza kuweka mafuta vijiko 2, halafu utaweka maziwa vijiko 2, halafu utaweka iliki, utaweka na sukari, utabakisha kidogo, hutoweka sukari yote. Utabakisha kidogo, baadaye utachanganya vizuri. Kumbuka huu ni yale vile viini. Pia utatia na arki ya vanila kijiko 1. Hii ni viini tu, tumewacha unga na baking powder pamoja na zabibu. Vilobakia vyote tumetayarisha kwenye viini na sukari kidogo tumebakisha. Utakoroga kama dakika 3. Baada ya hapo utaweka pembeni mchanganyiko ule. Sasa tutaendelea na mchanganyiko wa ute. Kwa ute utaanza kupiga ute, na kwa kujua ute wako upo tayari, piga kwa dakika 10. Usihadaike ukapiga ukaona tayari umeshakuwa mzito ukasema tayari. Hapana, endelea kupiga mpaka itimie dakika 10 kamili. Baada ya hapo utatia ile sukari kidogo tuliyoibakisha. Kumbuka sukari ilikuwa nusu kikombe, tulimimina nusu kwenye ute, tukabakisha nusu kidogo, ndio tumetia hapa katika ute, sorry. Kule mwanzo tulimimina katika viini. Na ukitaka kujua kuwa ipo tayari, ukiliberuza bakuli lako likiwa haumwagiki, ujue hapo tayari mchanganyiko wako uko tayari. Kwa hivyo hatua inayofuata ni kuchukua ule mchanganyiko mweupe, utachukua kama vijiko 2, utatia kwenye ule mchanganyiko wa viini pamoja na maziwa, pamoja na mafuta, pamoja na sukari. Utachanganya. Baada ya hapo utamimina sasa katika ule ute tulio upiga. Utamimina wote na kuchanganya kidogo kidogo, usitumie nguvu. Changanya kidogo kidogo, usitumie nguvu ili usije ukarudi. Tunataka uwe hivi hivi umefura, ili na mkate wetu uwe ufure. Na pia cha kuzingatia chengine hapa, tayari nimeshawasha oven langu na tayari nimeshatayarisha pani yangu ya kuchomea. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo unaanza kabla hujaanza kupiga mkate wako. Umeshawasha oven na kutayarisha pani ya kuchomea. Baada ya kuchanganya vizuri, sasa tunatia unga wetu, unga wa ngano kikombe 1 na baking powder nusu kijiko. Utatia unga kidogo kidogo, na hakikisha unapotia unga usiumimine tu, tia kwa kutumia chungio, na pia usiutie kwa pamoja, unaweza ukaugawa mara 2 ama mara 3. Pia nawakumbusha kama hamja subscribe, please nawaomba msubscribe, na pia nawakumbusha kulike na kucomment ili channel yetu ikue. Ni lazima mtu anayeangalia alike na kucomment. Kuangalia peke yake inakuwa haisaidii, kwa sababu YouTube wanajua, wanahisi madhali umeangalia hujalike, ina maana hujaipenda. Na hii ndio pani yangu ninayoenda kutumia. Pani ninayotumia ni pani ambayo natumia nikipika keki ya robo. Kwa ukipika keki ya robo na mkate wa mayai 5 ni sawa sawa, pani utatumia hiyo hiyo. Nimeipakaza siagi halafu nikaeka baking paper. Baking paper nimeifanya iwe juu kidogo kwa sababu nataka mkate wangu pia upande.
Baada ya kumimina hapo, nitachukua kijiti kutiatia kama hivi ili kupunguza hewa. Sipendi uwe na matundutundu. Kwa hiyo unapunguza hewa. Baada ya hapo nitaweka zabibu kavu. Kama huna zabibu kavu unaweza ukaweka lozi au hata unaweza ukauacha hivyo hivyo. Nitakwenda kuchoma kwa moto wa 150 kwa lisali moja. Lakini kuchoma hapa inategemea na nguvu ya oven lako. Kuna mwingine unaweza ukatumia dakika 40, wengine wakatumia 45. Lakini mie kwa vile nimeweka moto 150, basi itachukua lisali moja mpaka mkate wangu kuiva. Na baada ya hapo nimeutoa sasa, umeiva. Na baada ya kuutoa nimeuacha kama dakika 5, umepoa kidogo. Baada ya kupoa sasa na ubandua haya baking paper, halafu naendelea tena kuuacha kupoa kwenye chanja. Vizuri kukata mkate wako uwe umepoa kabisa. Mimi sijauacha sana kupoa kwa sababu kiza kinaingia na nataka nirekodi video iwe na mwangaza mzuri, lakini kwa vile kiza kinaingia itabidi tuukate mkate wetu hivyo hivyo ili tupate mwangaza na video yetu iwe nzuri. Lakini wewe hakikisha mkate wako unauacha upoe kabisa kabisa. Unapopika mkate wa mayai, unapopika keki, hakikisha hukati mpaka ziwe zimepoa kabisa. Kwa mie hautokatika vizuri sana kwa sababu nimeukata umoto, ila hamna shida. Na huo ndio mkate wetu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu umejifunza kitu, hivyo na kuomba usisahau kulike na kucomment ili tuweze kukua katika chaneli yetu, ili na mimi nipate moyo wa kuleta recipe mbalimbali. Bye.